Cha wanabodaboda mjini Kitale hii leo kimeandaa uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao. Uchaguzi huo unaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC unajiri huku kukiwa na migawanyiko ya makundi mawili katika kinyang'anyiro ya uongozi katika kaunti ya Trans Nzoia. Jumla ya wanabodaboda 80,000 wa uchukuzi wa umma ya bodaboda unachangia asilimia kubwa sana ya mapato katika kaunti ya Trans Nzoia. Hii ni baada ya vijana wengi kujipatia mapato. Viongozi watakaochaguliwa wana kibarua cha kukabiliana na wanaotumia bodaboda kutekeleza uhalifu pamoja na kuhakikisha kuwa wote wanaoendesha pikipiki hizo wamehitimu kama madereva.
This time round we've changed our mindset na tunataka tujue right ya our democratic right kwamba tuna uwezo wa kuchagua kiongozi ambaye tunampenda na sio lazima tupigane sisi kwa sisi ndipo tuweze kupata kiongozi.
Kama venye unajiona tunapiga kura, tunataka kiongozi, tunataka tuwe organized as from today. Kama hapo awali tumekuanga na mirengo miwili, sasa kutokea leo as from tomorrow hatutakuwa na hii mirengo, tutakuwa na sauti moja. Hasa sisi kama wanabodaboda wa Trans Nzoia tunataka hiyo uhusiano ya county government ya Trans Nzoia na wanabodaboda irejee.
Inaashiria kwamba wanabodaboda wawe pamoja ili tujulikane katika Trans Nzoia kwamba bodaboda wako pamoja.